Walioomba uraia endapo wakipewa, na tayari Jean Charles Ahoua, Mwakitalema Rweyemamu wakachukua kabisa mashamba yao ya mpunga mkononi.
Ahoua aende zake kule Mbeya kule.
Mavambo, umesema Mavambo nani? Moshi.
Mavambo aende zake kule kwa nini kule Marangu, aende zake kule Kibosho, aende kule na akachukue.
Sio baadaye waondoke.
Ah, hamna kuondoka. Nyie ndio tayari tunawafunga miguu. Kila mmoja akaangalia biashara zake. Mavambo kama utaenda kulima kuuza mbege sawa. Yaani wewe tayari ni Mtanzania. Kama wewe umeshapewa Mavambo bado, lakini hao bado, ila wakipewa uraia tu wajue kwamba na watashughulika na vitu ambavyo sisi tunavifanya kama Watanzania.
Bwana, hizi ripoti zinakujia kutoka maeneo ya Sinza. Sinza ni kubwa sana. Sio lazima niseme niko Sinza sehemu gani, lakini hizi ripoti nakuletea moja kwa moja kutoka Sinza. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye amekufanya ututazame kwa ubora sana. Nyuma kamera naitwa Edson Lwekiza. Nazungumza hapa na mchambuzi kutoka Sibuka FM, David Pasco, mzee wa Friji Bovu. Bwana, ni kuhusiana na hii ishu ya uraia. Mjadala umekuwa ni mkubwa sana. Watu wakijaribu kufananisha kwamba bana, baada ya uhamiaji kutoa statement jana kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram, taarifa ambayo imethibitisha wachezaji watatu wa klabu ya Singida Black Star wao kuwa ni raia sasa wa Tanzania. Watu wakaenda mbali zaidi, mchakato uchambuzi ukawa ni mkubwa, lakini tumemsikia mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports, namzungumzia Ahmed Ali. Yeye amezungumza na vituo mbalimbali vya habari na amethibitisha barua ambayo ilikuwa inasambaa jana jioni kwenye mitandao ya kijamii ikieleza Simba wao wameombea uraia wa wachezaji wao 9. Kama ile barua ni kweli ni ya Simba. Ahmed amejibu ni kweli ni barua kutoka Simba na inaonyesha pale ina sign ya mwenyekiti wa klabu hiyo, tunamzungumzia Murtaza Mangungu. Na Ahmed amezungumzia ni kweli wameombea wachezaji wao 9 uraia wawe raia wa Tanzania, na akaulizwa sababu akasema ni kwa maslahi mapana ya Simba lakini hata kwa taifa letu. Watu wakaanza kuwaza, kuna utani mwingi umeona watu wanatania kwamba leo Jean Charles Ahoua akaitumikia Taifa Stars, itakuwaje mtu Yanga nao waseme waibuke wamwambie mtu kama Pacome Zouzoua si apate nafasi kwenye timu yake ya Ivory Coast, mtu kama Max Nzengeli acheze timu ya taifa ya DRC Congo akipige Stars, hiyo AFCON 2027 itakuwaje? Sasa hii ina afya kwamba Simba nao wameomba, Azam naye akiomba, Ken Gold naye zipo taarifa za Tabora nao wanahitaji wachezaji wao 7 wapewe. Sasa mimi nataka tuzungumze na David Pasco hapa Friji Bovu, yeye atuambie mtazamo wake, ina afya kiasi gani, lakini huenda ni project fupi ya soka letu la Tanzania na ikawa na faida. Sasa mimi nakukaribisha ufuatilie mazungumzo yetu. Baada ya Singida bwana, watu wahamiaji bwana kutoa barua ile ambayo wameiweka kwenye peji yao kwamba Singida bwana wale wachezaji ni kweli, taarifa kwa umma ni kweli wamepewa uraia. Leo tumemsikiza Ahmed Ali naye anasema wachezaji wao 9. Ilikuwa fununu tu ile taarifa na ile barua ilikuwa inasambaa mtandaoni, watu wakasema labda ni ya kutungwa tu, watu wanaita uzushi, lakini Ahmed Ali amethibitisha wameombea wachezaji 9. Sasa watu wameenda mbali kwamba labda kati ya hayo majina, kwa sababu ameulizwa Ahmed Ali amekataa kutaja majina, lakini watu wanaenda mbali sasa kwa hao 9 na ligi yetu inataka wawepo wachezaji 12. Kwa hiyo kama Simba kuna wachezaji 12 wa kigeni wamewaombea 9, maana yake hapo unaweza kuanza kuchambua hao 9 atakuwemo nani? Maana yake unaangalia timu ya taifa sasa ya Tanzania, watu sasa washakupangia kikosi pale kwamba winga Kibu, winga Mpanzu. Huku Kibu huku Mpanzu, Taifa Stars.
Of course, hili swala bwana limeleta gumzo kusema ukweli, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajatarajia kwa wakati huu. Tumekuwa mara nyingi tukiona namna ambavyo sajili zinafanyika zile za kawaida na nini, dirisha dogo, dirisha kubwa, lakini mwisho wa siku awamu hii vitu vinavyotrend ni kuhusiana na sajili, hasa kubadilisha uraia wa wachezaji wa kigeni. Na issue ilianzia kwa upande wa Singida Black Stars. Vuguvugu lilianzia upande wa Singida Black Stars. Na mimi nakumbuka huu mjadala sisi tuliuzua kwenye kipindi. Watu wakichukulia very positive. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne kama sio Jumatano, nilifanya exclusive interview na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masaza. Tukaongea naye namna ambavyo wamefanya sajili zao, kina Jonathan Sowah, kina Siji Poku, kina hata bado ukiangalia wachezaji wao jinsi walivyo, wengi ni strong. Alafu Tukapiga hesabu pale ndiko ambako tulimchanganya kichwa, sababu tulipiga hesabu idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa wa kigeni kwa mujibu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF ni wachezaji 12. Sasa wao Singida Black Stars wachezaji wao wamezidi, walikuwa wameshafika idadi ya wachezaji 15. Sasa kufika wachezaji 15 it means kwamba wameshakiuka taratibu za wachezaji wa kigeni wanaotakiwa kwenye wamekiuka taratibu zile, kwa maana wamezidisha. Kufika wachezaji 15 na wote ukiangalia wanapaswa kuwepo kwenye kikosi kutokana na ubora walionao. Sasa wewe niambie, mtu kama Damaro yuko pale tayari, mtu kama Emmanuel Keyekeh, unaona bana, kina Arthur Bada, hao wote ni wachezaji bora sana. Kuna kina Morris Chuku, kina Maarufu Tchakei, kina Elvis Rupia, kina Jonathan Sowah, unaona bana, kuna Anda Kofi Cyril, kina Ibrahim Imoro, kina Anton Trabi, na wameenda hadi kule Nigeria kumchukua goalkeeper wa Super Eagles. Si unaelewa? Goalkeeper anatoka kucheza timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles. Hao watu walikuwa na wachezaji kweli kweli. Sasa ukiangalia walishazidisha ile idadi, wachezaji walishafika 15. Mimi nilipomuuliza swali tu, mbona wachezaji wamezidi? Akaniambia, sasa huo mjadala mwingine shekhe. Akaniambia ngoja jambo likikaa sawa tutaongea. Kwa maana jambo lilikuwa bado halijakaa sawa, kumbe tayari michakato yao ilikuwa inaendelea na idara ya wahamiaji kuona namna gani wataweza kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni kwa kuwapatia uraia wachezaji wao watatu. Issue ilikuja hivyo na watu hawajui kwa nini Singida Black Stars wamefanya hivyo. Kwangu mimi najua ni msukumo wa kuhitaji kupata idadi ya kutosha wachezaji wao wenye ile quality ambayo wanaitaka. Sababu wachezaji watatu ambao wamebadilishiwa uraia mpaka sasa hivi ni raia wa Tanzania ni Emmanuel Keyekeh kutokea pale nchini Ghana, sasa hivi ni Mtanzania. Unaruhusiwa kumwambia mambo Kayeke, uko poa ndugu yangu, umekula ugali, umekula nini? Lakini pia Damaro yeye anatokea Guinea, ni taifa la Guinea kule. Lakini pia Arthur Bada ambaye anatokea Ivory Coast na yeye tayari amepitishwa. Sasa jana mara baada ya kufuatilia huku na huku, idara ya uhamiaji jana imetoa taarifa kwa umma kwamba wanathibitisha ni kweli wachezaji hao waliomba uraia wa Tanzania. Ni matakwa na matamanio ya wachezaji pekee, sio kwamba klabu ya Singida Black Stars iliwashawishi, no. Issue ni kwamba wao wachezaji wao ndo wametamani kuwa raia wa nchi hii kutokana na namna ambavyo wanaenjoy labda mpira na maisha yetu na vitu kama hivyo. Hatujui kitu ambacho kimewafanya wao wafanyaje waenjoy maisha. Sasa kama idara ya uhamiaji imeshathibitisha hilo, it means kwamba wale tayari ni raia wa Tanzania. Na sasa ukipiga hesabu zako vizuri, sasa katika wale wachezaji 15 wa kigeni tayari wachezaji watatu wamepungua, tayari ni wazawa kwa sasa. Kwa hiyo wamesalia na wachezaji wao 12 wa kigeni. Singida Black Stars road to go ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa sababu tayari vyuma vyao vyote viko salama, havijaguswa na mtu yoyote. Lakini hapo sasa usipokuwa makini katika kulichakata hili swala unaweza ukaliongelea juu juu sana. Mimi case study ya Simba na vilabu vingine ambavyo vinahitaji na wao kuwapatia wachezaji wapatiwe uraia, mimi naweza nikaitumia Singida Black Stars kwa sababu nimejaribu kupitia list ya wachezaji ambao Singida wamewapeleka kwa mkopo kwenye vilabu. Ni klabu ya Simba pekee haijaguswa na Singida Black Stars. Yanga tayari na mchezaji wa mkopo Azizi Andambwile yule amepelekwa kwa mkopo pale Coastal Union, Kagera Sugar, Prisons, Dodoma Jiji. Yaani haukuti sehemu ambapo ligi hii haijaguswa na wachezaji wa mkopo kutoka Singida Black Stars. Kwa hiyo hao ni wachezaji wazawa ambao nafasi zao sasa zinachukuliwa na wachezaji wa kigeni ambao wameshabadilishwa uraia, ni Watanzania. Kwa hiyo wamepelekwa kwa mkopo na wao wakaendelee kutumika kwenye vilabu vingine ili kuendelea kuinua viwango vyao na mambo kama hayo. Lakini pia kwa maslahi ya klabu, kama itatokea wachezaji watakuwa na viwango vikubwa, na maana watapata ofa sehemu zingine, watauzwa, Singida watapata pesa. Kwa hiyo ni biashara inafanyika na watu wanatengeneza wigo mpana wa kupata pesa kupitia wachezaji hao ambao tayari wanao. Wana almost karibia wachezaji, ukiingia chimbo unaweza kukuta zaidi ya wachezaji 40 kwenye ligi. Na ligi inatakiwa kuwa na wachezaji 30, wasizidi 30, lakini mwisho wa siku utaona namna ambavyo mambo yanafanyika. So kwangu mimi binafsi naweza nikasema kwamba walichokifanya Singida Black Stars ni kuwafumbua watu wengi macho kwamba kumbe inawezekana mchezaji fulani akiwa anahitaji kuwa raia wa nchi yetu, inawezekana ikawa rahisi namna hiyo, na ni jambo zuri kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunaona inavyokuwa ngumu kuona hata wageni wengi wanakuja hapa wanaishi almost karibia miaka 30, wanakaribia hadi kuzeeka miaka 25, miaka 30, 40 ngapi, lakini bado swala la uraia kwao ilikuwa changamoto. Wapo hapa tunajua wengi tu, Wakongo wengi tu hapa ni wanamuziki, wengi bado hawajapata uraia.
Lakini wachezaji tayari wamekuja hata miaka au mwaka.
Na hapo hapo kwa kukumbusha hata aliyetaka kuwa kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba alitokea Rwanda. Baadaye baada ya muda mfupi aliondoka na tukaambiwa shida iliyopelekea yeye asi uhudumu Msimbazi ilikuwa ni vibali.
Yes. Masuala ya work permit na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Singida amewafumbua wengi macho na tutaona drama hii drama mwisho wake sijajua itakuwa ni lini, kwa sababu mara nyingi klabu kama Singida tunajua ni middle team, sema ni middle table teams, ni timu za kati ambazo bado hazijafika kwenye level ya ushindani ya Simba na Yanga. Kwa hiyo watu kama Simba na Yanga, ma giant Simba Yanga amezaliwa 1935, Yanga ndio imeibuka huko, Simba 1936. Kwa hiyo ukiangalia hao ni wakongwe wa ligi hii. Kama wao walishindwa kufanya hivyo, leo Singida amekuja juzi kaweza kufanya. Ndio kwanza msimu huu Singida imebadilishwa jina, ndio anaitwa Singida Black Stars kutoka EF, sijui unaelewa. Moja kwa moja wanapata hiyo favor ya kuwa na wachezaji raia wa kigeni kubadilishwa kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo hata wao watatamani na wao wafanye hivyo, kwa sababu tayari wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia wana uwezo wa kuwasaidia. Lakini zaidi ni kwamba wachezaji hao pia wao wenyewe wanawish kuendelea kuwepo hapa. Kwangu hoja yangu ni moja kwamba ni kitu kizuri. On other side ni kitu kizuri, lakini kwa upande mwingine pia siwezi nikasema ni kitu kizuri kwa sababu itadhoofisha pia baadhi ya wachezaji wetu. Najua wengi hivi tu walivyo hawapati nafasi ya kucheza, lakini when it's come unakuta sasa ndio vilabu vinakuwa na uhakika wa kupata wachezaji wa kigeni, kupatiwa uraia wachezaji karibia 9. Wewe unaona wachezaji wetu wazao ambao wanajitutumua hata kuanzia sababu watapata nafasi wapi ya kucheza. Ina maana kuna kazi zingine inabidi wakafanye, kama ni kwenda kulima, kama ni kwenda kuchunga, kama ni kwenda kuuza, kuendesha bodaboda, kama ni kwenda kuosha magari. Inabidi wajiandae kisaikolojia wachezaji wetu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Sasa ni kama ni muda wa kwenda garage kwa ajili ya kuanza kushika spana, ni muda wao.
Yaani hivi tunavyozungumza kwamba wakati huu mchakato umeibuka, hawa wachezaji ambao wako wengine kwenye vilabu kama Namungo, Kagera, Ken Gold, watu waanze kujiongeza kwamba kama kuna mashamba hata ya mzee huko mtu asiyatelekeze.
Hicho ndicho ambacho najaribu kukielekeza au kuelezea hapa, kwa kutokana na namna ambavyo idadi itakuwa kubwa sasa ya wachezaji wengi kupata Wazawa sasa watakuwa wengi.
wazawa.
Unajua kuna wazawa piwa, kwa maana wale wazawa halisi
wenye damu ya
Wamekatwa kitovu, kitovu kimekatwa kikatupwa pale, damu ya Tanzania, mama Mtanzania Mluguru, baba Makonde. Yaani tayari hao ndio Watanzania tunawajua sisi. Sasa hao wengine wanaokuja ni wamepatiwa uraia kuwa raia wa Tanzania, lakini tunajua ni wa mama mwingine na baba mwingine, kwa maana ni watoto wa nje ya ndoa, kwa maana watoto wa kambo. Sasa watoto wa kambo ndio wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, alafu watoto wa nyumbani kabisa, Watanzania pia, Watanzania halisi wale ndio nafasi wanaweza kukosa tena kucheza kutokana na namna ambavyo wao wenyewe viwango vyao ni duni au hawawezi kucompete hizo nafasi. Kwa hiyo
Lakini tukiangalia wachezaji wa kigeni hawa wakipewa nafasi uwezo wanao, lakini
wachezaji wa kigeni si tunaona, si ndio maana leo unaona watu wanapambania kupatiwa uraia mzee. Kwa nini wanapambania kupata uraia? Kwa sababu wana kitu. Sasa unataka kuniambia mtu kama hata Bada yule anacheza Singida Black Stars, yule hata Bada yule akienda Simba anazima vizuri sana, na ana umri wa miaka 22 tu. Akienda Yanga yule panga pangua unamweka pale, miongoni mwa wachezaji hatari sana. Yaani ukizungumzia talent, hata Bada ukimwacha Faisal Salum kwa ubora wa sasa alionao, hata Bada hakuna kiungo ambaye anamfikia kwa ubora. Yule ni talent kweli kweli katika eneo idara ile ya kiungo mshambuliaji. So to me I say kama ni hata baada kubadilishwa kuwa raia wa Tanzania, kwangu mimi kwanza nilifurahi. Unajua kuna muda nafsi inafurahi.
Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza tayari yeye ni Mtanzania.
Si Mtanzania ndio, anaitwa Arthur Bada Kajenjere.
Anaitwa Bana, kwa hiyo na mikoa watakuwa wanajiamulia wenyewe kuchagua au hii
Anaitwa Arthur Bada Kajenjere. Kwa hiyo yule ni Kajenjere, Arthur Bada Kajenjere. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba yule hata bado uwezo mkubwa anao wa kucheza mpira, lakini pia lifespan yake, wanasema muda wa kucheza mpira ni mkubwa kutokana na age yake. Kwa idadi ya wachezaji watatu to me sio issue kubwa sana kuweza kupewa uraia, ila ikifikia lengo la kufikia watu kama Simba wanasema eti wanataka wachezaji 9.
Sasa hapa hapa ambako Ahmed Ally amezungumza asubuhi, Ahmed Ally amezungumza na vituo vya habari na Amethibitisha kwamba hawa wachezaji ni kweli wameombewa, na hicho ambacho mnakiona hiyo taarifa mtandaoni si ya kutungwa, na hata huo uraia si kwa maslahi ya Simba, huo uraia ni maslahi binafsi ya mchezaji, kwa maana kwamba uraia ni wa mtu, sio taasisi. Kwa hiyo 9, sasa watu wakaanza kupiga hesabu kwenye hao 9 na wachezaji wa kigeni ndani ya klabu wapo 12. Kwa hiyo unaweza ukatoa sasa, watu wameanza kuhesabu mle kuna kina Mpanzu, kuna kina Ahoua.
Kusema kweli mimi kwa Simba sijaona wachezaji 9 wa kigeni pale mpaka sasa hivi.
Si hao Ahmed Ally ambao amesema wameombea?
Yani of course wanasema wameombea, lakini ukijaribu kupiga hesabu upate wachezaji 9 pale Simba. Ni jambo zuri, hamna mtu anapinga hilo swala la uraia, kwa sababu tumelalamika sisi binafsi kuona wachezaji wetu wanapata uraia, na swala la uraia pacha pia ilikuwa changamoto, kwa sababu kupata wachezaji wengi zaidi wanaosakata kabumbu nje ya nchi kutokana na masuala ya nini, uraia pacha. Lakini this time sisi kama tuna uwezo wa kuwapatia wachezaji wa kigeni uraia, hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hata watu wengi wanafanya case study wanachukulia Ufaransa. Ufaransa ukiangalia wamechukua World Cup, wameshafanya mambo makubwa kwenye Euro na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia asilimia 90 hadi asilimia 80 hadi 90 wachezaji wengi ni ngozi nyeusi. Ni raia wengi tu kutoka Afrika ambao wamelowea kule Ufaransa kutokana na maisha, makazi na nini. Lakini sasa faida ya Ufaransa ni kwamba wao typical kabisa, unakuta mzee yeye ni Mfaransa, labda mama ndo Msenegali, Ivory Coast, mtu wa Mali na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia tayari wana vipande vyao vya ardhi mzee, watu wanamiliki biashara zao, watu wamejenga majumba yao, tayari watu wanafahamika na mambo kama hayo. Ila kwetu sasa mtu leo ameingia leo tu bup, anapata uraia. Yaani leo leo tu bup. Ukianza kujiuliza biological unampata wapi, umpati, lakini amepatiwa uraia wa Tanzania. Baba au mama, tunajaribu kuangalia kwa Kajenjere, kwa shangazi, kwa mjomba, labda tujaribu tu kufikiria kwa baba na mama hawa si wa Tanzania. Okay. Huyu kwa Kajenjere mbali kule tunaanza kuileta. Twa connect blood. Haileti, lakini kwa sababu sheria zipo, kama kuna vigezo vipo vimewekwa, mchezaji anaweza akapatiwa uraia kutokana na vigezo 1 2 3 4 5, na waziri mwenye dhamana ndio anapaswa kupitisha hilo, kwa sababu sisi tunafahamu sheria inasema almost miaka 10 uwe umeishi Tanzania, lakini pia miaka 7 mfululizo uwe umeishi miaka 7, sio kwa mama eti leo umekaa Tanzania kesho umeenda kwenu Kongo, hivyo Tanzania, Kongo, Tanzania, Kenya, Tanzania, sijui Sudan. Wewe ni Mtanzania, tunakuona hapa kila siku asubuhi tukipita tunasalimiana. Ndio tunajuana kweli huyu mtu kakaa, lakini pia lazima uwe na kazi ambayo unaifanya ya kuzalishia nchi kipato, sio tu umekaa hapo umekupai space bana. Yaani umekuja hapa hujaja kutupa challenge sisi. Sisi tunataka watu wanatupa challenge. Kama sisi hatuna ubunifu wa kutengeneza magari, basi wewe umetoka nchi fulani, tumekupa uraia, tengeneza magari, tuache kwenda Japan sisi, tuache kwenda Marekani kuleta mandinga hapa. Sijui unaelewa? Tuletee ujuzi wako binafsi ambao utatuinua sisi kiuchumi. Kama una uwezo fulani wa machimbo ya madini, kama una uwezo fulani wa kutengeneza vitu fulani labda ambao vinatija kwenye nchi, viwanda, masuala hayo, idea kama hizo, hao ndio watu wanapaswa kupewa uraia. Lakini sio tu umekuja idle, umekuja hapa labda na wewe pia mjanja mjanja, Mission Town, dalali dalali tu wa nyumba, unapewa uraia, haiwezekani. Lakini sasa kwa wachezaji wao wamefupishiwa, masharti yao ni mepesi, sababu wale wanacheza mpira. Maisha baada ya mpira hakuna maisha mengine. Na kingine ambacho labda mimi ningeshauri kizingatiwe ni swala la umri, kwa sababu wachezaji wakiwa na umri mdogo wanaweza wakawa wana lifespan ya kutosha, kwa maana kucheza kwenye mpira wetu itafaidisha club, lakini pia itafaidisha hata timu yetu ya taifa, kwa sababu ushakuwa raia wa Tanzania, wewe lazima utaenda kwenye timu ya taifa. Sasa mfano kama Atabada yule ana miaka 22, ana uwezo wa kucheza miaka 8 mbele kwa kiwango chake kile cha upambanaji. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama huyo, well, nzuri, inaweza ikatufikisha mbali. Tayari tuna wachezaji wenye ushindani, unaelewa? Lakini kuta mchezaji ana miaka 30 unampa uraia ili iweje?
Kwa hiyo mfano wa nimzungumzie beki ambaye amewahi kuhudumu kwenye klabu ya Simba na aliupiga kweli kweli, aliupiga mwingi wanasema, namzungumzia Joash Achieng Onyango, hastahili kupewa kwa umri wake.
Hasa biashara gani nyingine atafanya? Kwa sababu wachezaji biashara zao ni mpira. Joash Onyango umri umeenda, inabidi akakae nyumbani akalee familia. Sasa unampa uraia afanye kitu gani? Azalishe nini? Labda kama ni maisha, issue zingine za kibiashara. Unajua sio tu unapewa uraia, brother, uraia ugawi kama njugu kaka. Uraia? Hivyo unajua swala la uraia wewe? Uraia ni issue nyingine. Unapewa uraia, ndio maana zimewekwa pale kanuni, sheria, vifungu viko pale.
Lakini Simba si watakubaliwa, si nao wameomba 9.
Tisa kwa Simba hiyo mimi kwangu ni drama tu. Yaani mimi nasema tu ukweli wa Mungu, ile friji kifriji bovu. Tutakuja kuulizana hapa mwisho wa hii drama ya Simba lini kwamba atakuja kukubali. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi pale Simba sioni wachezaji ambao wanafika idadi 9 ambao wanaweza wa kigeni ambao wanaweza wakabadilishwa uraia. Sababu asilimia kwanza sifa na kanuni zinavyosema, huwezi ukawa umeitwa timu ya taifa, taifa lako umeshacheza mechi hadi 3, alafu upewe uraia wa nchi fulani, haiwezekani. Yaani umeitwa kwenye timu ya taifa ukacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hauruhusiwi, kigezo hicho kinakubana. Na ukiangalia pale Simba, Joshua Mutale kashacheza timu ya taifa pale ya Zambia, sijui unaelewa?
Wa kigeni wa kwanza.
Na kutajia hapo ehe. Lionel Christian Ateba hajacheza mechi nyingi pale kwao utafahamu Cameroon, lakini aliitwa kwenye ile AFCON qualifiers, lakini pia hata kwenye timu ya vijana aliitwa.
Cameroon. Wa pili huyo.
Ehe, lakini pia Mukwala, Steven Desse Mukwala anaitwa back to back kwenye timu yake ya taifa ya Uganda Cranes pale, na anaenda anazima vizuri.
Watatu. Watatu huyo.
Na nani mwingine ukiangalia Musa Pinpin Kamara ambaye najua watu wa Simba wengi ndo macho yao wameyatupia pale, wanatamani kwa hamu kweli kweli Musa Kamara awe Mtanzania. Musa Kamara ameitwa hata juzi tu, ameenda huko kupambana Gine pale, na alikuja hapa tukawapiga.
Na alikuja hapa tukawapiga mbili.
Kwa hiyo unaona kabisa ni wazi kuwa wachezaji kwa vigezo hivyo ambao wameshacheza kwenye timu zao za taifa, huyo wanne, huyo wangapi?
Wanne huyo, ngoja tuwamalize. Watano. Wanne Musa Kamara.
Ukiangalia Valentino Ouma ameitwa back to back kwenye timu yake ya Burkina Faso pale.
Watano.
Last time tunaona Azikia hajaitwa mechi za mwisho, yeye Valentino Ouma aliitwa. Unaelewa huyo wangapi?
Watano.
Watano. Haya, piga hesabu zako za wachezaji waliobaki.
Wa sita tuje Deborah Fernandez.
Deborah hajaitwa timu ya taifa. Sasa ndo tunaanza kuangalia viambatanisho kwenye barua ya maombi ya Simba pale kwenye idara ya uhamiaji, kwa sababu wanasema wameambatanisha majina ya wachezaji ambao
Wanatakiwa wapatiwe.
wanatakiwa wapatiwe uraia. Unaona, kwa mujibu wa Murtaza Mangungu ambaye yeye ndo alisaini pale. Ukipiga hesabu haraka haraka sasa kwa jicho la kifriji bovu utampata Deborah Fernandez Mavambo, yule ni Angola na Kongo, hajaitwa.
Wa kwanza
Hajaitwa kwenye timu ya taifa.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu hajacheza timu ya taifa ya Kongo, hajacheza. Unaona Elie Mpanzu kibisa wala hajacheza timu ya taifa ya Kongo. Unaweza ukamjumuisha hapo.
Wanaye Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma na yeye pia kwenye timu ya taifa kwa miaka hivi karibuni hajacheza, lakini amecheza huko nyuma. Mtoe huyo. Kwanza hata age yake na nini, sioni kama Simba anaenda kumwombea Fabrice Luamba Ngoma.
Agostino Kejefa.
Yaani wewe ngoja bwana. Kwa Ngoma mweke pembeni, ushamweka pembeni usinichanganye. Unahesabu lakini usinivuruge bwana.
Nakuhesabia. Sawa.
Ngoma mweke.
Pembeni.
Agustino Kejefa hajaitwa timu ya taifa Nigeria. Huyo anaweza akamwombea.
Wanne.
Wanne. Jean Charles wa watano.
Watano. Sasa huyu watu ndio wameshabadilisha paka na jina.
Sasa Jean Charles wa huyo umri wake pia unambeba na watu wameshambadilisha hadi jina. Nimeona Ahmed Ally amemuita Mwakitalema Rwaimamu.
Jean Charles Ahoua Mwakitalema Rwaimamu.
Tayari ameshaitwa Jean Charles wa Rwaimamu Mwakitalema bwana. Yule hajaitwa timu ya taifa Ivory Coast. Unanielewa? Na hajacheza huo mpira pale. Kwa hiyo Jean Charles wangapi hapo?
Watano huyo.
Watano ambao wanaweza kawa wametanabaishwa hapo, si ndio? Jean Charles Ahoua huyo.
Watano. Tano huyo.
Haya, ukitoka kwa Jean Charles Ahoua unakuja kwa nani? Unakuja kwa nani? Unakuja kwa nani? Unakuja kwa nani? Kwa wapi?
Yupo goalkeeper Mwarabu yule.
Ayub Lakred, Ayubu ashacha.
Hatujaambiwa kwamba ameachwa.
Ayubu usimhesabie huko bwana na wewe. Ayubu usimhesabie huko. Ayubu usimhesabie. Ayubu hayupo. Na nani mwingine? Nataka tukamilishe idadi hiyo. Nataka tukamilishe hiyo idadi ya wachezaji ambao tayari jicho la friji bovu kama Simba wametuma au watakwepo. Nani mpaka sasa washafika ngapi?
Jumla tumepata wachezaji. Jumla tumepata idadi ya wachezaji watano ambao sita ambao hao hawajazichezea timu zao za taifa.
Nani sasa ambaye amebaki moja? Ndo Ayub Lakred huyo. Yes, Ayub Lakred ambaye ndo alikuwa anajaza nafasi. Kwa hiyo idadi ya wachezaji 12 wa Simba wameshatimia, kwa maana wachezaji wa kigeni. Sijui unaelewa? Hao watano tuliowatoa tumeshapata wachezaji wengine 7 ambao wangepaswa na wao pia wakaombewe sasa uraia. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka Simba mimi naona wanafanya propaganda tu. Wachezaji 9 hawafiki. Unaelewa vizuri? Sawa, wanaweza wakaenda wakaombea uraia, alafu wao sasa idara ya uhamiaji wao ndo wakaja na utaratibu wao kwamba wanafanyaje ili kuhakikisha wachezaji hata kama walichezea timu zao za taifa wanacheza mpira. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ila kwa namna ambayo Friji Bovu limeangalia haya majina niliyoyataja ndo anaweza akawepo, baadhi ya majina yanaweza yasiwepo katika Kuorodheshwa kwamba ni wachezaji wazawa kwa sasa kutokana na kubadilishwa uraia. Sasa tunakuja kwenye fact mbili tatu. Kwa upande wa Simba naamini kitu kimoja. Kama endapo hili litakamilika na watafanikiwa kupata uraia wa wachezaji hao, Ahmed Ally amesema wao watakuwa na wachezaji 9 waliobadilishwa uraia wanakuwa Tanzania. Wachezaji watatu pekee ndio watakuwa wachezaji ambao watakuwa wa kigeni, na msimu ujao kwa maana katika dirisha kubwa wataenda kusajili wachezaji 9 wa kigeni ili watimize wachezaji 12 ukijumlisha na hao tatu wengine, kwa maslahi mapana ya klabu yao, lakini pia kwa maslahi mapana ya taifa kwa ujumla wake. Kwa kwangu mimi naona kama hilo jambo litatokea, kwanza vilabu vitaenda kuinuka na timu ya taifa inaweza ikafanya vizuri, lakini tutaenda kuwa wachezaji wetu ambao tunao wenyewe, kwa maana hawatapata nafasi ya kucheza.
Yaani una maana ya kwamba kwa sakata hili linavyoendelea tunazungumza ule kiuhalisia na ndani ya nafsi za watu kwamba baadhi ya wachezaji wetu wazawa watakuwa hawalifurahii kwa 100%.
Sio kwa 100%, hawatalifurahia kabisa, kwa sababu hawatakubali kuona, yani hawatapenda kuona wachezaji wengi wa kigeni wameitwa hapa tayari wameshakuwa raia wa nchi hii, na wakati wao wapo hapa hapa. Cha msingi ni wao kupambana kutafuta namba na vitu kama hivyo, lakini nilishasema hawa waliangalizo waangalie utaratibu mwingine wa kazi ya kufanya. Kama ni kuanza kufungua mabanda ya chips ndo muda wenyewe, kama ni kwenda kuanza kuuza nguo Kariakoo ndo muda wenyewe, kama ndo kwenda Karume kuanza kutafuta viatu saa 9 usiku, wanasemaje, kwenda kuchagua chagua viatu vya bei nzuri, bei nafuu ili wakauze, ndo muda wenyewe. Kama ni kwenda kuwa mawinga wa Kariakoo ndo muda wenyewe pia. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wazawa original kabisa hawa piwa wanapaswa waanze kufikiria beyond kwamba tunapaswa kufanya kitu gani cha ziada ili basi maisha yetu yaweze kwenda sawa, kwa sababu kama wachezaji wengi wa kigeni watapatiwa uraia wataenda kuchukua nafasi zao, na iko wazi pale Singida Black Stars leo hii wanatamani wachezaji wa kigeni wote walionao wacheze kwenye first 11, wao wanatamani hivyo, ingawa sheria zinasema walau wachezaji wanne wazawa wapate nafasi, lakini wao wamesajili hadi wachezaji 15, watatu ndo tayari ni raia wa nchi hii ambao wamebadilishwa uraia, sio unaelewa? Kwa hiyo ukiona hivyo ujue kwamba wachezaji wa kizawa hawatakiwi. Unanielewa au una chat huko? Kwamba wachezaji wa kizawa wazawa wale original kabisa wale pia wachezaji wetu hawatakiwi kwenye hivi vilabu. Yaani hawatakiwi kabisa. Sababu kama unaletewa mtu na anaombewa uraia na wewe uko hapo hapo, hutakiwi brother. Yaani hapo kafungue garage, ukafungue biashara mapema kabisa, kwa sababu kazi yako inakuwa imeishia hapo. Hatutamuona tena Awesu Awesu yule ambaye tunatamani kumuona. Hatutaanza kuwaona wachezaji wetu wazuri ambao tunatamani kuwaona kwenye ligi kutokana na wachezaji wengi wa kigeni kupatiwa hizo nafasi. Kwa hiyo kwangu ina faida na hasara zake, ila hasara mimi naona ni kubwa zaidi. Alafu nimeona pia jana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameainisha kitu kwamba yani anaomba kwenye para ya mwisho kisoma lile andiko kwamba yeye anaomba kwamba waondolewe kabisa zile gharama ambazo wachezaji wengine wanapaswa kuwekewa zile gharama zao waondolewe, kwa maana kwamba wao sasa wanataka wachezaji wa kigeni waanze kuondolewa yale malipo yale
Kwamba wachezaji wa kigeni wanalipa kodi
na nini, waanze kuondolewa zile kodi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi kama wamelenga kwa ajili ya kwenda kuondoa masuala hayo ya kodi na nini, au labda pengine kuwapunguzia gharama za maisha kwa staili hiyo, labda kwa sababu haiwezekani wewe unawapangia hadi kwenye barua unaandika kwamba tunaomba sasa pengine kama ombi letu litakubaliwa waondolewe. Hiyo inajulikana kwamba kama wachezaji watakuwa wazawa, it means kwamba hakutakuwa na haja tena ya wao kuanza kulipa kodi na mambo kama hayo. Kwa hiyo nimeona Murtaza Mangungu ameongeza ajenda nyingine pale kwamba anaomba mamlaka husika, idara ya uhamiaji, kama hili jambo litakubaliwa, wachezaji wao watabadilishwa uraia, waondolewe malipo ya masuala ya kodi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi kama si bana, hapa ni Sinza na hapa ni Sinza mitaa ya Lion. Hapa ni Sinza, tuko kwenye pub moja nzuri sana. Hii inaitwa 999 Vibe Lounge. Hapa tulipo ni 999 Vibe Lounge, ambako hapa mimi mara nyingi huwa nakuja kukaa kwa ajili ya kupata lunch. Kama hivyo mnikuta nimepata lunch. Hapa kuna aina ya vyakula, makange, mbuzi, nini, ugali ulionyooka, maziwa, juice fresh na kila kitu. Kwa hiyo karibuni sana. Yaani usiku unaona eneo hilo huwa viti vinapangwa kwa ajili ya kupata upepo. Saa 6 wakati watu wamelala, si huwaga ndo tunatua hapa kwa ajili ya kupiga mastori, Ndio muda wetu wa kuongea ongea na simu na familia na nini, kwa sababu utulivu upo na hali ya hewa ni nzuri sana. Kwa hiyo hapa panaitwa 999, ukifika Sinza maeneo ya Bobsi hapa CCM ulizia hapo utanikuta. Mimi niko maeneo yangu kujidai bana. Karibuni sana. Whether you like or not.
E bana, sawa, huyo ni Fridge Bovu kutoka Sibuka FM. Nilikuwa nazungumza naye hapa na tumepata uchambuzi wake wa kutosha. Nadhani umefurahia kwa muda wote ambao umetufuatilia mazungumzo yetu, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, hasa sakata la wachezaji ambao wanaombewa uraia na vilabu vyao. Walianza Singida Black Star wachezaji watatu, ikawa fununu, lakini tumeona ili kupunguza hali ya hewa ya joto ambayo ilikuwa inazidi kupanda, idara ya uhamiaji wakaja wakatoka na statement na jana tumeona kwenye peji zao wakawa wameweka ile barua pale ambayo inaeleza ni sahihi kwamba wachezaji watatu wa Singida Black Star ni raia wa Tanzania. Hatujakaa sawa, Simba nao taarifa yao tukaiona kwenye mtandao na barua ikiwa inasambaa, watu wakasema ni ya kutengenezwa, lakini mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba namzungumza Ahmed Ali, yeye amethibitisha kwamba ni kweli wachezaji 9 wa mnyama wanaombewa uraia, wameombewa. Sasa watu wana calculate hapa kwamba kama kwenye ligi unatakiwa na wachezaji 12, Simba wameombea 9, sasa wewe utapiga hesabu kwa hao 9 ni kina nani? Na yeye anasema ni kwa faida maslahi mapana ya mpira wetu ikiwemo timu ya taifa. Watu wameenda mbali tayari sasa hizi unaona kina Jean Charles Ahoua, Elimu Panzu, Deborah Fernandez Mavambo kwamba tayari watakuwa Tanzania. Sasa mwisho wa siku ni kwamba wanasema tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye amekufanya ututazame kwa ubora sana ni Edson Lwekiza. Mimi nakukaribisha, asante, lakini nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe channel hii bora sana ya Kajenjere TV, fanya hivyo sasa ili wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi ambazo nilikuwa nafanya hapa na Fred Bovu. Lakini pia tuna matukio mengi ambayo endelea kufuatilia kwenye page zetu za YouTube kwa ajili ya kujionia zaidi.